You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tukapate kwenda kusikia neno la Mungu katika Matendo ya Mitume 24 mstari wa 25.
24 orkereri le 25.
24, 25.
24, 25.
Lakini tuanze 20 mstari wa 24, 20, mlango wa 24 mstari wa 24 na wa 25.
Maiteru te 24, 24 mpaka 25.
Baada ya siku kadha wa kadha, Feliki akafika pamoja na Drusila mkewe aliyekuwa Myahudi. Akatuma kumwita Paulo, akamsikiliza habari za imani iliyokuwa kwa Kristo Yesu. Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na kuhukumu na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu, akajibu, "Sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita."
Amen, asante.
Ashe oleng.
Ninaenda kuzungumzia ili upate kuandika kuhusu toba ya kweli.
Keloito aimaki enkirridunoto nasipa.
Toba ya kweli, the true repentance.
Enkirridunoto nasipa.
Toba ya kweli ni tofauti na toba ya kawaida ambayo Bwana Yesu aliita toba ya Mafarisayo na Masadukayo.
Ore enkirridunoto nasipa naa kepaashari enaa enapa natejo Yesu enkirridunoto orfarisayo olelo Sadukayo.
Toba ya kweli ni tofauti na toba ya Mafarisayo na Masadukayo.
Ore enkirridunoto nasipa naa kepaashari wenoorfarisayo olelo Sadukayo.
Na toba ya kweli ina matunda, huzaa matunda ya kweli ambayo yanaonekana
Ore enkirridunoto nasipa naa keiu irng'anayio oolio arashu oibala
katika maisha ya Mkristo.
Tiatua enkishui olairukoni.
Toba ya kweli katika maisha ya mwamini huleta uponyaji wa roho na mwili.
Ore enkirridunoto nasipa tiatua enkishui olairukoni naa keyau orkishiunei loltau olosesen tolairukoni.
Naomba ushike hizo points kwamba toba ya kweli huleta uponyaji wa roho na mwili, hata mengine. Baada ya kufundisha hii na kuhubiri ujumbe huu, Mungu atakusaidia, utaelewa kwamba sio kila ugonjwa unatakiwa ukimbie uombewe na mchungaji, uombewe na viongozi. Inahitaji maombi ya kuombewa na watu. Ile ukishajua, ukishaelewa hii toba ya kweli italeta uponyaji,
Ore ake piiyiolou ena kirridunoto nasipa nitum orkishiunei osipa.
Italeta ufanisi,
Neyau dupoto.
Italeta mafanikio na kibali ya Mungu.
Neyau dupoto oomom oltung'ani.
Sasa mahali tumesoma,
Ore ewueji nikisoma,
tumesoma habari ya mtu anaitwa mfalme ambaye anaitwa Feliki.
Kisoma orkilikuai lolaiguanani ojo Felisi.
Feliki au Ndio hivyo.
Feliki.
Alifika katika mji huo yeye na mke wake,
Etabayie ina anasa ninye wenkitok enye,
alafu akataka Paulo aje
neyieu Paulo peelotu
amwelezee habari ya imani aliyonayo Paulo, mtume Paulo,
peeliki enkirukoto naata ninye Paulo,
na habari ya njia hii, njia iliyo sahihi ambayo Paulo anaizungumzia. Maana mtume Paulo alizingatia sana injili ya toba inayozaa matunda ya kweli ya Mungu.
Ama arashu peelotu autaki Paulo enkoitoi naishiakino amu ore apa ninye Paulo nitasheyie enkoitoi enkirridunoto nasipa Enkai.
Lakini Feliki alijiona hana hatia, lakini hakutaka utubu.
Kake ore ninye ilo
Kwenye ule mstari wa 25 akawaambia, anamwambia Paulo kwenye ule mstari wa 25 ya kwamba na Paulo alipokuwa katika hoja zake habari za haki na kuwa na kiasi na nini na hukumu itakayo, Feliki akajibu, akafanya hofu, akajibu, sasa nenda zako, mimi nikipata nafasi nitakuita.
Ne ore ake piinining lelo omon oogira Paulo airo, nejoki olaiguanani shomo pee enatum erishata naipot.
Baada ya kusikia injili hiyo yote ya Mtume Paulo na mtumishi wa Mungu, hakuwa na haja ya kutubu. Yeye alimwambia basi sawa sawa, nimesikia kwa kweli, akawa lakini alikuwa na hofu na uoga, maana amejua ukweli na kuona kiasi na hukumu itakayokuja, lakini hakutaka kutubu. He didn't want to repent his sins, his evil ways.
Nchere etoning'o ajo kesipa nedung orkirutoto toltau lenye, kake meyieu apa ninye neirrindu tesipata airrindu enkirridunoto naishiakino.
Na ndio maana nimemwomba Mungu na Mungu nikawa nataka kufundisha habari ya toba ya kweli ya Mungu.
Neeku ninye nai naomon Enkai paatum erishata paiteng'enisho enkirridunoto nasipa.
Kwa nini Feliki hakutaka kutubu on the spot pale pale baada ya kujua mambo hayo, ukweli huo? Ni kwa sababu walikuwa ni watu wa dini la Kiyahudi, dini la Mafarisayo na Masadukayo.
Nchere kanyoo piitu apa eiruk ele aiguanani piirrindu naa tenkaraki eeta orkerreti loo Sadukayo.
Walikuwa watu wa dini walijaribu ambao wanajaribu kuwa na nguvu za Mungu lakini wanakana na kuwa watu wazuri, lakini wanakana nguvu za Mungu na kujionyesha, kujihesabia haki, lakini wanakataa nguvu za Mungu.
Kake iltung'anak apa oikenaki oota esipata, iltung'anak ooji kitashe tesipata kake egira aeny engolon Enkai.
Na kushindwa na dhambi.
Nelaikino aatimir eng'oki.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Wapendwa, kuna toba ya kweli iletayo wokovu.
Etii loonyorri ketii enkirridunoto nasipa nayau enjeunoto.
Na toba ya kweli inaleta mageuzi na mapinduzi katika maisha ya mtu akitubu kweli.
Ore enkirridunoto nasipa naa keyau enkibelekenyata tiatua enkishui oltung'ani, na enkirridunoto nasipa neyau enkibelekenyata tolosho.
Lakini kuna toba ya dini ya Mafarisayo na Masadukayo ya dini,
Kake eetae enkirridunoto oo Sadukayo orkuaki orkerretin.
Na haizai matunda wala haibadilishi mtu.
Nemeiu irng'anayio nemeibelekeny oltung'ani.
Kila siku wako Jumapili wakitubu,
Ore kila enkata netii kanisa egira airridu.
Kila Jumapili, kila wakati, kila Jumapili wanatubu,
Ore kila Jumapili nirridu.
Lakini wakitoka wanarudi pale pale, ni wale wale watu wasio na mabadiliko.
Kake Ne ore ake piipang neshuko ashukokino elapa sordo, ilapa tung'anak ake lemetum enkibelekenyata.
Ni watu wa tabia hii ya huyu mtu anaitwa Feliki na mke wake, tubu dhambi na uovu.
Nenya nena tokitin nejo papai lang otii shumata, nejo kimayiani Maria, kake itu irrindu enkirridunoto nasipa.
Ni wa aina hii ya huyu Feliki.
Orkuak laijo iltung'anak laijo kulo lijo elaiguanani.
Now nisikilize, ukisoma nimesema kwamba wana tabia nzuri, ni watu wazuri tu ukiwaona kwa nje, wanajihesabia haki.
Nisum iltung'anak sidai laa tenidol tooseseni
Hata sisi tuna Mungu,
nikenaki ate esipata kijo kiata siyiok Enkai.
hata sisi kwa Mungu tutaenda tu.
Ore siyiok naa ekipuo ake siyiok enetii Enkai.
Lakini waulize habari ya toba ya kweli na kujazwa Roho Mtakatifu na ubatizo wa kweli, watakwambia hiyo sio mwisho, watakwambia hiyo sio imani yetu.
Nchere ore ina nabayie nikijo mee enkirukoto ang.
Yetu ni tofauti.
Ore enaang nepaashari.
Sasa tofauti vipi na Biblia inazungumzia lazima utubu dhambi na kuziacha na ugeukie Mungu.
Naa neirorita Biblia ajo lazima piirrindu eng'oki nipal.
Na toba ya kweli ni ya kujitenga na uovu.
Ore enkirridunoto nasipa naa piilo aorore enkarruoisho.
Haleluya.
Haleluya.
Ukisoma kwenye Isaya, tusome Isaya 64:6.
Maisoma empalai e Isaya 64:6.
Isaya Isaya 64:6. Maana watu hawa Feliki na watu wengine hawa walikuwa watu wa dini.
Iltung'anak apa lorkuak.
Katika tabia zao na desturi zao walifunga na kuomba hata wakati mwingine,
Iltung'anak lorkuaki laa akeya ninye nepukoo tenkae rishata,
na hata tunawaona watu wanafungaga siku zingine, ni watu wanasema wakitubu wanafunga hata siku 40.
Neeni nkolong'i 40.
Lakini sio toba ya kweli.
Kake mee enkirridunoto nasipa.
Ni watarudi pale pale, wanafunga na kuomba, lakini hawataki kutubu.
Keshuko ashukokino inewueji ake. Kake meyieu nirridu.
Lakini tutaona kwamba hawa Mafarisayo pia vile walikuwa, lakini walitaka wanafika mahali baada ya kuhubiriwa Injili walitaka kutubu, walitaka ubatizo.
Ore ake kulo pee irridu neyieu enkibatisa.
Kusoma hiyo Isaya.
Soma sii ina palai e Isaya 6.
Nabii Isaya alikuwa anazungumzia watu hao hapo.
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Hebu rudia.
Ila
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Yes, watu wote wana kabla hajaokoka mtu hajatubu dhambi na kuziacha na uovu, ni anakuwa ni mtu muovu, ni mtu mchafu.
nchere oltung'ani oiduruk.
So lazima uhitaji toba, utubu makosa, dhambi na kumgeukia Mungu.
Neeku lazima piitum enkirridunoto
na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Na matendo yetu ya haki imekuwa kama nguo iliyotiwa najisi. Matendo ya haki.
iasata.
Kabla hatujaokoka watu, kabla mtu hajaokoka anakuwa hivyo, hana matendo ya haki,
Ore eton eitu ejeu oltung'ani naa nejia etiu. Meeta nkiasin esipata.
inakuwa kama nguo iliyotiwa unajisi,
Etiu enaa orkarasha otipikaki olturuki.
hana matendo ya haki.
Meeta nkiasin naasipa.
Mungu akimwangalia anamuona ni mchafu kama nguo iliyo chafu.
Teniing'or Enkai nedol enaa enkila natii olturuki.
Sisi sote twanyauka kama jani,
Sisi sote tunanyeuka kama jani
na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
na maovu yetu huondoa kama vile vile upepo uondoavyo makapi na matawi. Haleluya.
Etiu enkishui enkae.
Nabii Isaya aliona hivyo, watu wa Israeli walikuwa namna hiyo.
Ore iltung'anak le Israel naa nejia apa etiu.
Unaona?
Idolta?
So hao watu wasio na toba ya kweli wanakaa hivyo.
Neeku ore kulo tung'anak lemeeta enkirridunoto nasipa naa nejia etiu.
Mathayo ile 3:7 mpaka 10.
Ore Mathayo 3:7 mpaka 10.
Mathayo 3:7 hadi 10.
Mathayo ematua 3:7 mpaka 10.
Nimewaambia kwamba hao watu wana imani ya toba ya Mafarisayo na Masadukayo, lakini wanataka ubatizo wa Yohana.
Keeta
Tuone hapa.
matadua matodol tenewueji.
Na hawakujua kwamba ubatizo pasipo toba haiokoi mtu, haibadilishi mtu.
Ore enkibatisa metii enjeunoto nemeibelekeny oltung'ani.
So walitaka wabatizwe na Yohana, lakini hawataki kutubu na kuzaa matunda ya toba.
Kake eyieu apa nibatisa ninye Yohana kake meyieu enkirridunoto.
Mathayo 3:7 mpaka 10.
Hata alipoona wengi mioyoni mwao Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Haraka haraka, lakini enda spidi. Nimeokoka.
Atajeuo.
Sio rahisi ukute mtu wa dini ambaye wa zile dini ukute aseme nimeokoka. Hebu siku moja tu muulize Muislamu, je, umeokoka?
Nkilikuana siyie osilamui tejo, nkilikuana ena kila tejo nikiwosh toosoitok.
Atakupiga na mawe. Wewe muulize tu umeokoka, kwa umeokoka kweli?
Itajeuo kesipa itajeuo nikiwosh toosoitok.
Atakupiga mawe. Maana wokovu unatoka moyoni kupitia toba.
Amu ore enjeunoto naa oltau eing'ua.
Nimesema toba ni kujutia uovu wako na kumgeukia Mungu.
Nchere
Kujuta kwa sababu ya makosa na dhambi na uovu, na juta, na kuanzia leo nakataa, nawacha, ninamrudia Mungu kwa moyo wangu wote.
ore enjeunoto kaashukokino Olaitoriani neshukokino Enkai.
Ninamrudia Mungu kwa moyo wangu wote aliyeniumba.
Ashukokino Enkai toltau lai pookin.
Nimeamua kuokoka.
Atumuta ajeu.
Na ndio maana tunakuwa na ujasiri wa kusema nimeokoka mchana.
Naa ninye Katitin esiana.
Umenijuaje?
Kaji inkuna pee kitayiolo?
Ni kitu ngumu sana.
Entoki nagol oleng.
Lakini mtu aliyeokoka akishaokoka tu saa hiyo hiyo akiokoka anatoka akianza kuambia watu nimeokoka.
Ore peejeu oltung'ani nejo iltung'anak atajeuo, atajeuo, anyor Yesu, atajeuo.
Nimeokoka. Ninampenda Yesu. Nimeokoka. Nimeokoka. Akishatoka, yaani akiokoka tu hata saa hiyo hiyo.
Ore ake peejeu tina saa.
Haleluya.
Haleluya.
Hakuna kuficha. Hakuna sura, ametubu na akaokoka, akafanyika mwenye haki.
Misudoo. Aikirdua nejeu neeku oltung'ani asipani.
So anakiri kwa kinywa mbele ya watu,
Nenyorraa tenkutuk tedukuya iltung'anak.
nimeokoka.
Atajeuo.
Na kwa sababu imemjaa, akikuta mtu umeokoka wewe. Wewe unampenda Yesu?
Ninepu oltung'ani itajeuo, inyor iyie, iyiolo iyie Yesu.
Wewe unamjua Yesu? Hanyamazi.
Megira.
Lakini wewe kwa sababu hujaokoka, wewe ulioko hapo ndio maana unanyamazaka.
Naa ore amu itu iyie ijeu ninye oshi piigira.
Hakuna mtu anajua kama umeokoka kwenye plot unaoishi. Hakuna mtu anajua kama umeokoka kazini mwako.
Meeta oltung'ani otayiolo oyiolo enaa kitajeuo tina plot nitii.
Hakuna mtu anayejua hata ukienda safarini.
Meeta enilo ninye safari.
Umenyamaza.
Igira ake.
Hata mtu anajaribu kuchokoza, lakini mimi naona kama wokovu au wokovu hao, mimi naona kama wanakuwa wanajifanya.
Madol ena. Nijo.
Ama unasemaje?
Tenaa ijoito ijo ria.
Ni kweli.
Esipa.
Pumbavu wewe.
Madai.
Wewe ni Mfarisayo, wewe ni Msadukayo, wewe ni mwandishi wa habari.
Ira Osadukai. Ira olasirani ake lookitanapat.
Kama umeokoka unakiri mbele ya wafalme, mbele ya watu, mbele ya watu, nimeokoka, ni msafiri wa mbinguni, ninampenda Yesu.
Nimbalunye tedukuya iltung'anak. Atajeuo. Olalotoni le shumata. Anyor Olaitoriani Yesu.
Sasa watakushangaa.
Neking'asiakino.
Watakushangaa kwa muda mrefu, lakini baadaye wanakuamini.
Kake ore ade niking'asiakino nekiiru.
Wakitaka kujua habari nzuri, wakitaka mtu mwaminifu, wanasema tafuteni yule mlokole, yule mwokovu.
Nchere teneyieu orkilikuai osipa eng'aru ilo tung'ani otajeuo.
Hoteli nzuri ambaye anajua kwamba hatumii uchawi na uganga na vitu vya na mairizi irizi, wanajua ni kwa yule mama fulani, huyo ameokoka.
Ore ina enkoteli sidai nemeesishore ntokitin oolasakutok.
Huyo biashara wewe hatumiangi vitu vya kichawi chawi.
Meesishore kulie tokitin oolasakutok.
Afugagi majini, afugagi mapepo.
Meramat iljinii Homo ilo duka.
Nenda kwa hiyo duka. Penda.
Ore piidol ishopo ninyor.
Hata waliwahi kuja hapa wakavuta vuta. Mwisho walibeba watu wengine.
Ore enabayie nenap irkulie tung'anak.
Waliwadanganya tu wakaenda wakatupa huko, wakabeba vijana, beba na mavipaji wao wa kimalaini. Lakini kumbe na hakuna, kumbe wana nia zao, baadaye wanaenda wanaoana na kuolewa.
Neyamaro.
Lakini ni wakata shauri.
Neji lainosak lormumai.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
No, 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 no. Toba ya kweli ni ya kubadilisha mtu, sio dini.
Ore enkirridunoto nasipa naa naibelekeny oltung'ani.
Amen.
Amen.
Tusiwe na imani isiyo na matendo,
Mikitum enkirukoto nemeeta nkiasin.
haitazaa matunda.
Meiu irng'anayio.
Tuangalie sana tunavyoenenda kuliko tunavyosema.
Maing'ura oleng enekinkunari alang enikijo.
Tuangalie tunavyoenenda kuliko tunavyosema,
Maing'ura enekinkunari alang enikigira enikijo.
ili tusamehewe.
Peetumokini atapaliki yiok.
Nataka nikupatie haraka haraka kanuni.
Ayieu naisho.
Ningekuwa namna gani nakupatia kanuni kama 10, lakini nakupatia mbili.
Akayieu naisho irubat naabaya 10 pee kindip piidol ore enkirridunoto nasipa
Mbili tu ili tumalize, kwa sababu ya ili tumalize, ili uone toba ya kweli ilivyo ni hii: ni mtu kusikitika kwa Mungu kwa ajili ya dhambi zako.
naa nji. Oltung'ani olo aisinanu tenkaraki olo aisinanu tenkai.
Toba ya kweli ilivyo ni kusikitika kwa sababu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya dhambi zako.
Oltung'ani peelo aisinanu tenkaraki Enkai tenkaraki ng'ok enyenak.
Zaburi 51, tusome hiyo alafu tu,
Orkerembe 101.
maana nahisi kuna hali sasa sio sawa.
Amu atadua orkuak lijo mekure sidai.
Zaburi 51 mstari wa kwanza hadi 4.
Orkerembe 51.
Toba ya kweli ni hii,
Ore enkirridunoto nasipa naa ena.
ni mtu kusikitika kwa Mungu kwa ajili ya dhambi zake na uovu wake.
Oltung'ani peelo airutoki Enkai wong'ok enyenak.
Ukijua tu umemkosea Mungu,
Teniyiolou ajo aitarruoyie tedukuya Enkai,
wewe ni mwenye dhambi, umekosana na Mungu, unasikitika, Na kuogopa na kuwa na hofu
itaa nitum Osina. Niurishoi nitum orkirutoto sapuk tenkaraki empukunoto niata.
kwa ajili ya hali uliyo nayo, maana ni tisho kwa Mungu.
Tenkaraki
Aha.
Ee Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako,
E Mungu nirehemu, mtu anayetubu, anayesikitika, huyu ni Daudi.
Oltung'ani oirridu. Oltung'ani oirridu.
E Mungu nirehemu.
Enkai murreki.
Aha.
Kiasi cha wingi wa rehema zako,
Kiasi ya wingi wa rehema zako,
Rubata ormur lino.
Unifute makosa yangu,
unifute makosa yangu,
unioshe kabisa na uovu wangu.
Unioshe kabisa na uovu wangu. Huo ndio toba.
Ina taa enkirridunoto.
Unitakase dhambi zangu,
Unitakase dhambi zangu,
maana nimejua mimi makosa yangu,
maana nimejua mimi makosa yangu,
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Na dhambi zangu iko mbele yangu daima. Kila nikiomba dhambi zangu ziko mbele, kila nikifanya dhambi iko mbele. Kila Daudi anakiri, anaweka moyo wake wazi, anatubu mbele za Mungu. Ehe.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, sio watu. Wewe Mungu, nimekutenda dhambi
na kufanya maovu mbele za macho yako.
Na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
Ujulikane kuwa una haki unenapo,
na kuwa safi utoapo hukumu.
Na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama, mimi naliumbwa katikati ya hali ya uovu,
Naliumbwa katikati ya hali ya uovu,
mama yangu alichukua mimba hatiani.
Maana mama yangu alinichukua dhambi hatiani.
Mimba.
Mimba, alinichukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
Tazama, Mungu anapendezwa na ukweli ulio moyoni, sio akilini.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Nisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe theluji.
Nioshe, nami nitakuwa mweupe kama theluji.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Amen. Acha hapo, ufanye nisikie furaha na shangwe baada ya kutubu. Toba ya kweli inafanya mtu asikitike kwa ajili ya dhambi na uovu wake.
Ore enkirridunoto nasipa Naa kisho oltung'ani mirutoki intorrok enyenak.
Mtu ajifariji, mtu ajitii moyo na kujificha ficha, Anaweka moyo wake na maombi yake mbele za Mungu wazi wazi,
Mitoki oltung'ani maitagol maisudoo. Akibalunye ntorrok enye tedukuya Enkai.
Kama Daudi.
Enaa Daudi.
Daudi hakuficha,
Eitu isudoo Daudi.
Anamwambia Mungu mimi, na anakumbusha Mungu kwamba labda hata nilichukuliwa mimba na mama hatiani,
Nitadamu Enkai ajoki ebaiki ninye naaku
nikazaliwa katika Kwa hiyo hiyo uovu labda ndio inanifuata, hiyo dhambi ndio
naini. Ina arruosho naasujita.
ndio inanirudisha, ndio inanifanya nikae mbali na Mungu.
Ninye naishorita matalama Enkai.
Yamkini nilipata hiyo shida tangu tumboni mwa mama.
Ebaiki nanoto ina Aiteru tenkoshoke e yieyio lai.
Kuna watu ambao mambo yanawakula, yanawatesa kwa sababu ya mambo yaliyotendeka tangu tumboni mwa mama yako au tumboni mwa mama yako.
Etii iltung'anak oogira aisilisilo ootumito nyamalitin tenkaraki aiteru apa tenkuset toonkoshuak
Sasa hiyo dhambi ilifuata, ilikuwa na babu ama nyanya, bibi, ikaja kwa mama mzazi, ikaja kwa baba mzazi, ikafuata.
Eloibini arashu nkoko, nelotu loo papa.
Sasa usipofanya toba ya kweli,
Tenemirridu enkirridunoto nasipa, naa kekisuj, nekinya, nekintanyamal, Nekintanyamal enkishui ino.
itakufuata, itakutatiza, itakusumbua maishani mwako. Kiri uovu, tubu.
Mbalunye enkarruoishu.
Ndio maana tunasemaga tunatubu hata ile tusiyojua.
Ina pee kijo mairridu nena nemikiyiolo.
Hata ile usiyojua Unatubu, Unaomba rehema kwa Mungu mwenye rehema, Msamaha kwa Mungu.
Ata nena nemiyiolo. Nirridu. Niomon ormur. Empalikino.
Angalia maneno ya Mungu.
Ng'ura siyie ilomon le Nkai.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.